Kutoka mkoani Kilimanjaro pale Moshi mjini, usiku wa kuamkia leo imefanyika show ya Kili Lager wakishirikiana na Startup Vibes. Show hiyo pia ilikuwa ni show kwa ajili ya promotions, lakini pia ni show ya kujitangaza zaidi kwa biashara ambayo wanaifanya. Kili Lager pamoja na Startup Vibes. Lakini pia pamoja na hivyo kulikuwa kuna performance za wasanii mbalimbali, akiwemo Chino Wanaman pamoja na Wanaman Gang, Harmonize, Konde Boy pamoja na wasanii wengine pia ambao walijumuishwa kutoa burudani usiku huo. Sasa wakati Harmonize amepanda pale kwa stage kwa ajili ya kuperform, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya pia mbali na performance ya muziki wake, lakini pia kuna kauli alikuwa anazitoa mbele ya mashabiki zake, lakini pia alimwalika stejini mpenzi wake wa sasa hivi Posh Queen, na akapata kiss live kabisa mbele ya mashabiki zake pale. Hiyo yote tu ni kuthibitisha kwamba wawili hao pia mapenzi yao yako vizuri, na kila kitu ambacho kinaendelea kiko on point. Sasa kwenye upande sasa wa Harmonize, wakati anaongea na mashabiki zake kuna vitu ambavyo alivizungumza. Cha kwanza kabisa Harmonize ameongea mbele ya mashabiki zake usiku huo na kusema kwamba siku ya leo sasa pakisha pambazuka, itakuwa ni siku yake ambayo atampigia simu bosi wake wa zamani na mtu ambaye amemsaidia kimuziki. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, CEO pale WCB Wasafi. Harmonize amesema kwamba hana haja ya kuendeleza beef au chuki za hapa na pale na Diamond, kwa sababu Diamond ni brother yake, anampenda sana na asingependa kuona kwamba chuki zao zinaendelea. Kwa hiyo mbele ya mashabiki zake usiku huo amesema kwamba siku ya leo atampigia Diamond simu wazungumze na tofauti zao ziishe. Lakini haijaishia hapo. Harmonize inaonekana kwamba alikuwa too emotional kwa kile ambacho amekifanya pia. Mara baada ya kuzungumza hivyo pia, for the first time tangu Harmonize ametoka pale WCB na kuanzisha gang yake ya Konde Gang, usiku huo tumeshuhudia pia Harmonize akiperform verse ya Diamond Platnumz. Tunajua pia Harmonize ana collab kadhaa na Diamond. Kuna ile Bado ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, kuna Kwangwaru, lakini pia kuna ile ngoma ambayo waliimba watu watatu, international collab, Harmonize, Diamond pamoja na Burna Boy. Sasa kwenye ile ngoma ambayo ilitoka mwaka 2018, inaizungumzia Kwangwaru, kwenye ile verse ya Diamond Platnumz, mara nyingi tulikuwa tunashuhudia Harmonize kama anafanya performance afu ni wimbo ambao ameimba na Diamond, kwa hiyo ataimba tu verse yake, lakini zile verse zingine ambazo au mistari ya Diamond huwa anaikata. Imekuwa tofauti usiku wa kuamkia leo mara baada ya kushuhudia Konde Boy akiperform pia verse ya Diamond. Kaimba yani mashairi yale ambayo aliyaimba Diamond na yeye kaperform live mbele ya mashabiki.
Moyo wangu wa mwarobaini, chungu ukinisewa, sawe mara 70, uchungu sijajaliwa. Yote najua majini, kwenye uvungu ukarudi, kumbatie baridi, kwenye tundu natiwa. Moyo wangu mwa makuti, semi tena kideri, penzi likageuka chuki, nyumba ikawa nikatenda kitandani, nimepata ila sinige shetani nawe kaja kukuchiti, we basi jilete nikubebe mgongoni moshi na nikulete yeah. Kisha nibembeleze nirudishe utotoni, weka mate niteleze kama nyota yeah. Inshallah, tomorrow's a promise, but on God, this week, I want to make sure I call my brother Diamond because I'm a rich already, nothing I'm looking for. Reason number one, I'm going to call him. Number one, I love him so much. Number two, you guys support Tanzanian music. Number three, it's time to take Tanzanian music to the global level, right? I'm not ready. I'm not ready for cheap fight. He's my brother. I'm going to call everybody you know that I'm having problem with. You know what? Tanzania to the top. Somebody say, Konde Boy. Let me say, Konde Boy. Tuendelee ama tusiendelee? Hold on, if you're feeling the vibe how I'm feeling, let me see your hands up like this. Let me see your wave.
Pengine hii inaashiria kwamba Imefika wasaa sasa wa kushuhudia Konde Boy akiwa amemaliza tofauti zake na Diamond Platnumz. Pengine labda kuna nini unadhani ambacho kinakuja kati ya wawili hawa, au unadhani Konde Boy Harmonize ameandaa kitu gani labda kwa brother yake, kama yeye mwenyewe anavyotuambia kwamba Diamond ni brother yake, ni mtu ambaye anampenda sana, ni mtu ambaye amemsaidia na anamheshimu pia. Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo kwenye comments kufuatia hichi ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy usiku wa kuamkia leo. Imekuwa show ya kiaina yake kweli pande fulani hivi za kaskazini mwa Tanzania, inazungumzia Moshi Town. Hatujajua pia Kili Lager pamoja na Startup Vibes wataipeleka wapi tena show hii hapo mara baada ya kukamilika pale mjini Moshi. Lakini pia hatujajua ni saa ngapi hasa ambayo Konde Boy Harmonize atanyanyua simu yake na kumpigia Diamond Platnumz. Tutarajie pia labda kabla siku hii kuisha anaweza akafanya hivyo. Lakini ukija kwenye maoni watu wanasema kwamba huyu jamaa ametupigia blue chawa wetu juzi tu. Bado hata hatujasahau tena, anasema anataka mpigie simu bosi wake Diamond. Sisi kama timu Diamond hatumtaki. Ni moja kati ya maoni ambayo wadau wa muziki pia wamekuja kuyaandika pale. Niandikie pia maoni yako kufuatia hichi ambacho kinaendelea na kufuatia kauli za Harmonize dhidi ya Diamond Platnumz. Mimi ni Mausha Prasta na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media. Pale mjini Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Kaa na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.